Nataka niwaambie nafasi zote za uongozi Kenya hii zinapeanwa na nyinyi wananchi. Leo nikinyang'anywa nafasi yoyote, mimi naamini kama ile miaka ambayo wanaimba ililiwa na nzige, mutanirudishia yote 2027. Kwa hivyo hakuna mtu anafaa kukaa mahali akifikiria ati Sifuna anakufa kwa sababu ya kukua katika nafasi yoyote ya uongozi. Nafasi zote za uongozi, iwe ndani ya chama cha ODM ama ndani ya taifa la Kenya, zinapeanwa na wananchi wa Kenya. Sifuna was not born to be the SG of ODM forever. Munanielewa? Tunapatana vizuri? Nimesema na nataka nirudie, sio lazima Sifuna awe katibu mkuu wa chama cha ODM. Ndani ya chama kuna vijana wengi ambao wanaweza kufanya hii kazi, lakini ukitaka kureplace Sifuna kama katibu mkuu wa chama, wewe fuata katiba ya chama, itisha NDC ile Karoli amesema, ambayo kila mtu anaenda kwa debe, walete candidate wao, alafu wakutane na mimi, si ndio? Tunataka hii watu walinda mwananchi. Tutakuwa na lineup yetu kuanzia kwa party leader. Tuna party leader ama hatuna? Mnamjua hamumjui? Hey, tunataka nafasi ya mwenyekiti wa chama cha ODM pia watu walinda mwananchi. Tuko na candidate wetu wa chairperson wa chama cha ODM. Tupatane na hawa wakora ambao wamechukua pesa ya William Ruto kuuza chama cha Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Tuone ni nani atashinda. Hii ukora ambayo wanafanya Ngong Road ya kupeana nafasi kupitia mlango wa nyuma, hakuna mwanachama wa ODM ambaye anatambua ile vitu imefanyika kule Ngong Road. Mimi Sifuna nataka niwaambie hapa Ufungamano leo. It has been the honor of my life, the honor of my life to be the SG of probably the greatest politician this country will ever see, Honorable Raila Amolo Odinga. Sasa nataka muniangalie vizuri. Munaniona? Munaniona vizuri? Yaani mnataka kuniambia naweza kuwa katibu mkuu wa ODM, katibu mkuu wa Raila Amolo Odinga miaka 8 vile mnaniona hivi, and then I become the SG of mediocrity. Mimi Oburu, tafuta SG wako. Mimi siwezi kuwa SG wa Oburu. Hiyo nataka niseme hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya taifa zima. I will not be the SG of mediocrity after Baba Raila Amolo Odinga. You characters don't deserve me. I will say this without fear or favor. Jambo la mwisho, mkiamua leo, unajua niliwaambia nyinyi, wanasema kwamba mnatuchocha. Wanasema mnatuchocha. Wanasema hamna kura. Wanasema hamjajiandikisha. Wanasema nyinyi ni moto ya gazeti. Moto iwake isiwake, tutakuwa pamoja Mombasa. Tutakuwa pamoja Mombasa. Nataka niseme leo, iwapo mtakuwa nyuma yetu jinsi ambavyo mmetuambia leo, mimi Sifuna hakuna siku nitawageuka, hakuna siku nitatoroka. Kazi ambayo iko mbele yetu tunaijua, tuko tayari kwa ajili ya kukomboa taifa letu la Kenya. Hakuna mtu muoga hapa katika hii timu ya Linda Mwananchi. Nataka sote tuseme kwa sauti moja wasikie, 2027 tunapeleka mtu nyumbani. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Hakuna kitu yoyote ambaye tuko nayo in common na Mheshimiwa William Ruto. Sisi wana ODM ambao tunaamini baba, tunamwambia Ruto, wewe maliza uende nyumbani. 2027 tunachagua serikali ambayo inaamini maadili ya kisheria ama ya kikatiba ambayo iko pale. Wale wanasema Ruto one term, uonye kidole. Ruto, Ruto, huko juu Ruto, Ruto, aende asiende, aende asiende, na Oburu wake na Wanga wake na Junet. Asante sana, Mungu awabariki.
Kama wewe ni wa baba na umeketi na kuona wewe ni wa baba kweli.
Sini wa baba,
DJ volume, baba, jeshi ya baba,
baba, baba.
sini wa baba. Asante sana, asante sana. Nataka tukamilishe program hii yetu ya leo. Niwashukuru sana kwa ujasiri wenu, kwa kusema kwamba hamtaogopa polisi, kwa kusema kwamba hamtaogopa tear gas wala risasi. Kile kitu ambacho nataka tufanye hapa sasa hivi, namjua mheshimiwa, tunakutambua, asante sana, umekuja kama tunamaliza. Sasa nataka niseme mambo matatu. Leo ni Friday, hatuweki watu hapa sana, tunataka kupiga sherehe. Watu wa sherehe wako hapa? Mheshimiwa Orengo, hapa Nairobi ikifika masaa kama hii, tunaingia sehemu za sherehe. Leo ni Friday bwana, leo ni Friday. Sasa nataka niseme mambo mawili peke yake tufunge huu mkutano. Jambo la kwanza, nimewasikia vile mnasema, na mjue Sifuna sio muoga, Sifuna sio muoga. Kazi yoyote ambaye mtanituma kufanya kwa ajili ya taifa la Kenya, hiyo kazi ndio Sifuna atafanya. Nataka niwaambie, nafasi zote za uongozi Kenya hii zinapeanwa na nyinyi wananchi. Leo nikinyang'anywa nafasi yoyote, mimi naamini kama ile miaka ambaye wanaimba ililiwa na nzige, mutanirudishia yote 2027. Kwa hivyo hakuna mtu anafaa kukaa mahali akifikiria ati Sifuna anakufa kwa sababu ya kukua katika nafasi yoyote ya uongozi. Nafasi zote za uongozi, iwe ndani ya chama cha ODM ama ndani ya taifa la Kenya, zinapeanwa na wananchi wa Kenya. Sifuna was not born to be the SG of ODM forever. Munanielewa? Tunapatana vizuri? Nimesema.